Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Wapenzi watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili kama kawaida baada ya swala ya magharibi kwa siku hii ya Jumanne, na tukiwa tuko kwenye mkarara wetu unaoitwa Hifdhul Lisani, kitabu ambacho tumeorodhesha yale yaliyokuwa ni madhara kwa upande wa ulimi, yani yaliyokuwa ni mabaya kuyasema kwa upande wa ulimi. Na leo hii tutaondokea ukurasa namba 33 kwenye mlango unaosema ma yajuzu min alkadhibi, yale yanayojuzu kuyasema katika uongo. Tunakusihi ndugu mtazamaji, mshiriki wa darasa zetu hizi, kuwepo na sisi mwanzoni hadi mwishoni ili tufaidike kwa pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma yajuzu min alkadhibi, yale yanayojuzu, yani yanayofaa katika uongo. Nyuma tumeona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alitukataza sisi kutokana na swali zima la kusema uongo, na akabainisha kwamba uongo hurithisha uovu, na faida ya uovu ima hasara yake ni mtu kuandikwa kwenye buku maalum kwamba yeye ni mtu muovu, ni mtu muongo. Lakini kuna wakati uongo unakuwa ni halali kuutumia na tutaona kwenye mlango mfupi huo wakati gani unaweza ukatumia uongo na uongo huo ukawa unajuzu. Hadithi tulionayo an Ummi Kulthum binti Uqba bin Abi Muaiti, hadithi kutoka kwa Ummu Kulthumi binti Uqba bin Abi Muaiti, qalat, kasema samitu Rasulallahi, nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu ishike juu yake, yakulu, anasema hivi: laisa alkadhabu, siyo muongo, laisa alkadhabu, siyo muongo, alladhi yuslihu baina nnasi, yule ambaye anasuluhisha kati ya watu, fayanmia khaira, na akaikuza kheri, au yakula khaira, au akasema kheri. Mojawapo ndiyo lugha aliyotumia Mtume sallallahu alaihi wasallama, fayanmia khaira, au katumia au yakula khaira. Ummu Kulthumi amesahau kidogo, anasema Ummu Kulthum, samitu Rasulallahi, Nimemsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama yakulu, rehma na amani zishukie juu yake, anasema laisa alkadhabu, siyo muongo, alladhi yuslihu baina nnasi, yule ambaye anapatanisha kati ya watu wanaogombana, fayanmiya khaira, akaikuza kheri kupitia uongo aliotumia, au yakula khaira, au akasema maneno ya kheri ya uongo lakini ni ya kheri, kheri ikakuwa. Laisa alkadhabu, siyo muongo, alladhi yuslihu baina nnasi, yule ambaye anapatanisha kati ya watu, fayanmiya khaira, akaikuza kheri, au yakula khaira, au akaisema kheri, lakini kupitia uongo. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine ilivyopokelewa hadithi hii kutoka kwa huyu huyu Ummu Kulthumi binti Uqba, walam asma'uhu, wala sikumsikia huyo Mtume, yurakhisu fi shay'in, anaruhusi juu ya kitu chochote, mimma yakulu nnasu, katika yale wayasemayo watu, illa fi thalathin, isipokuwa katika mambo matatu. Wa fi riwayatin, na katika mapokezi mengine, walam asma'hu, wala sikumsikia huyo Mtume sallallahu alayhi wasallama, yurakhisu fi shay'in, akiruhusi katika kitu chochote kwa upande wa uongo, mimma yakulu nnasu, katika yale wayasemayo watu, illa fi thalathin, isipokuwa katika mambo matatu. Walam asmahu, na wala sikumsikia yeye, yurakhisu fi shay'in, anaruhusi katika kitu chochote katika uongo, mimma yakulu nnasu, katika yale wayasemayo watu, illa fi thalathin, isipokuwa katika mambo matatu. Alharbu, katika vita, ukatumia uongo ukazaa matunda mema, wewe hujakuwa muongo, bali utakuwa una malipo juu ya uongo huo, lakini si muongo. Umesema uongo lakini mkweli. La pili, wal islahu baina nnasi, na kusuluhisha kati ya watu. Ukaona hapa gia ya kutumia na uongo utumike kidogo, lakini haya yanatumika kwa maarifa. Yule mtu ni mzoefu wa kusuluhisha, si kwamba unajitokeza wetu unaenda kusema utaharibu, wala hufai, bali yule mtu aliyekuwa mzoefu kwa kunasihi kwa wale wanaogombana atajua tu hapa kidogo nitumie uongo, lakini utakaozaa matunda. Na uongo huo hatutomfundisha mtu hapa. Tumefahamiana eh? Ela utakapokuwa umezoea kitu na swaha, basi unaweza ukatumia maarifa kwa kusema maneno ambayo dhahiri yana uongo, lakini malengo ni kusuluhisha na ukapata mafanikio. Lakini si kwamba kila kitu kinasemwa waziwazi tu, kwa sababu yawezekana we ushasema hivi, watu wana ugomvi wamesikia, wakienda kusuluhishwa yale yatakayosemwa yote, wanaweza kusema huu uongo tu, mbinu tu hizi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo Hali hii ataimudu na ndiyo muwafaka kwake kuisema yule mtu mwenye uzoefu wa sulhu, yani wa kunasihi, kwa sababu hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatoa mfano. Mifano ipo, lakini si kwamba kila kitu husemwa tu. Wa hadithu rajuli, na mazungumzo ya mwanamme. Wa hadithu rajuli imraatahu, na kumzungumza mwanamke, na kumzungumza mwanamme mke wake. Wa hadithu rajuli imraatahu, na kumzungumza mwanamme mke wake, akatumia uongo ukaweza kukuza kheri. Tumefahamiana eh? Au kuleta kheri. Ikiwa unahisi ukizungumza na mwanamke nyumbani ukichomekea uongo kidogo mambo yatakaa sawa, basi inajuzu kufanya hivyo, lakini hawezi kufanya mtu yoyote tu, kwa sababu haya ni maarifa ya hali ya juu na hatuwezi kutoa mifano kwa sababu wanawake wakiyasikia haya watakuja kudhania kumbe yale yote wanaoambiwa na waume zao ni uongo. Wa hadithu almar'ati zawjaha, na mazungumzo ya mwanamke kwa mumewe, yani kumzungumza mwanamke mumewe. Tumefahamiana eh? Mambo haya yanakubalika. Mwanamke akatumia lugha ya kukuambia pengine ninakupenda na hakuna yoyote dunia hii kama sio wewe. Tumefahamiana eh? Mpaka ukawa na kichwa kikubwa, mke wangu ananipenda. Sambamba na wewe ungetumia lugha mfano huo, lakini mambo haya yanahitaji utaalamu, iwe inafanana na ukweli, maana isije ikawa unamdanganya uongo wa kweli kweli, unamwambia ninakupenda sijui hivi, kumbe mchana akakuomba shilingi 500 imekushinda na pesa unazo, halafu leo usiku unamwambia ninakupenda, litaelekea kweli? Mchana akakwambia kama una pesa ninunulie chipsi, pesa unazo, umekuja mikono mitupu, halafu uje mdanganye ninakupenda. Atakuona wewe ni muongo mzoefu, na utakuwa hivyo. Kwa hiyo endapo pengine mke nyumbani kachafuka, basi miundombinu unaweza ukatumia kupitia uongo, sambamba na yeye kwa kukuweka karibu zaidi, basi anaweza kutumia miundombinu. Tumefahamiana, mpaka pengine akakuambia mimi nikilala basi huwa ninakuona karibu usiku wote, nakuota tena, hatuongezi. Hiyo ni mifano tu. Tumefahamiana eh? Wa hadithu rajuli imraatahu, na mazungumzo ya mwanamme kwa mke wake, yani kumzungumza lugha nzuri inaonyesha upendo ambayo itajenga mazingira mazuri nyumbani na kudumu kwa ndoa. Wa hadithu almar'ati zawjaha, na kumzungumza mwanamke mumewe, kumwonyesha kwamba yeye anampenda wala haoni mbadala dunia hii na kadha wa kadha. Akihisi yule mwanamke kutumia lugha ile, lakini ifanane na ukweli, basi uongo huo utakuwa hauna dhambi. Na kadhalika mwanamume akihisi kutumia njia hiyo kumwambia mke wake maneno ambayo yatamfanya awepo karibu na yeye, ndoa yao imarike, ioneshe upendo, basi anaweza kutumia lugha hiyo ambayo itatumika kupitia uongo. Tumefahamiana hapo eh? Mlango wetu huu mfupi ulikuwa unazungumzia ma yajuzu min alkadhibi, yale yanayojuzu katika uongo.
Ambapo tumeona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sio muongo yule ambaye atatumia ule uongo kwa ajili ya kusuluhisha watu, hata pengine yakawa ni mataifa au watu wanaogombana, hata mtu na mke wake, halafu kwa sababu ya uongo ule fayanmi ya khaira, akaikuza kheri, yani mambo yakawa mazuri, au yakula khaira, au akasema maneno ya kheri ambayo ya ndani yake yana uongo, lakini yakaleta suluhu kwa wale wenye ugomvi. Na kwenye riwaya nyingine tumeona kwamba anasema Ummu Kulthum, walam asmahu yurakhisu fi shay'in, wala sijamsikia huyo mtume akiruhusi kwa kitu chochote ambacho ni cha uongo, mimma yakulu nasu, katika yale wayasemayo watu, illa fi thalathin, isipokuwa katika mambo matatu ameruhusi kutumia uongo.